Kijiri ni kwamba Tume ya Kitaifa ya Haki za Kibinadamu KNCHR imetoa ripoti ya hali ya haki za kibinadamu humu nchini kati ya Disemba mwaka jana na Disemba mwaka huu. KNCHR imenakili Wakenya wamedhulumiwa kwa kiwango ambacho kimetikisa nchi. Kwa mwaka mmoja uliopita, tume hiyo imepokea malalamishi 2848 ya kiukaji wa haki za kiuchumi, kijamii, kitamaduni, kuandamana na za kisiasa. Ripoti hiyo iliwasilishwa na mwenyekiti Claris Ogangah aliyekuwa na makamishna wa tume hiyo akiwemo naibu mwenyekiti Daktari Raymond Nyeris. KNCHR imedokeza mapendekezo ya mwaka uliopita yametiliwa maanani na serikali katika utekelezaji, ila mchakato huo unaendelea au unaendeshwa kwa kipole.
Hooded officers, use of vehicles with concealed or no registration numbers, contrary to High Court orders. The Kenya National Commission on Human Rights also observed the presence of masked hired goons on motorbikes targeting peaceful protesters and bystanders. These practices severely undermine the right to peaceful assembly and erode public trust in law enforcement. The Commission therefore calls for thorough and expeditious investigations into individuals responsible for mobilizing and deploying perpetrators of violence against peaceful demonstrators and their prosecution.
In North Rift region and some parts of Northeastern, especially on Operation Maliza Uhalifu. It's been ongoing, and the resultant effect has been relative calm.
Aliyekuwa jaji mkuu